Ulimwengu unashuhudia changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga, yani climate change. Mfano, mwaka huu 2021, msimu wa mvua wa mwezi wa tatu ulichelewa. Baridi iliyotarajiwa mwezi wa saba ikafika mwezi wa sita kabla ya muda, na mvua inayonyesha kila mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa 10 haijanyesha. Mabadiliko haya yote huathiri ukulima, mazao na chakula kwa jamii na nchi kwa ujumla. Kilimo ikolojia, yani agroecology, wataalamu wanashauri kuwa ndio mfumo bora zaidi wa kilimo, iwe ni kwa kilimo jijini ama kwa kilimo biashara, kwani kando na kuweka mazingira bora ya kukuza chakula, mfumo huu unafanikisha mazingira. Bi Alice Njoroge ni mtaalamu wa masuala ya kilimo na mkulima wa kilimo biashara jijini anayetumia mfumo huu wa kilimo ikolojia. Bi Alice analima mboga aina tofauti tofauti na anafuga wanyama wadogo kama kuku na sungura. Kwenye mahojiano haya kwa njia ya simu, anatueleza jinsi anafanikisha kilimo ikolojia.
Agroecology ambayo tunafanya ni upanzi ama ukulima ambao hautegemei kemikali. Ni ukulima ambao tunafanya kwa kutumia vitu ambazo zinaambatana vizuri na environment ama mazingira ambazo hazidhuru mazingira.
Naam.
Kumbuka kwa mazingira pia tuko na binadamu, tuko na wanyama. Kwa hivyo wakati tunafanya agroecology, sisi huwa tumeangalia ya kwamba hayo yote yanaambatana vizuri bila ya kukwazana.
Na kama sasa unafanya kilimo bila kutumia kemikali, wakati unataka kuweka fertilizer kwa shamba lako ama kupiga dawa kwa mfano insecticides, huwa unatumia nini?
Ndio. Yes. Kwa ukulima huu ambao ni agroecology, tumesema vizuri, hatutumii kemikali. Tunatumia mbolea kutoka kwa wanyama ambayo tunaita ni animal waste, ambayo inatupatia manyua ya wanyama. Pia tuna mimea ambayo tumetoa kwa shamba ambayo hatutumii kwa kula kama binadamu, ambayo tunatumia kutengeneza kitu ambacho kinaitwa compost, ambayo tunaweka kwa muda fulani, ikishaiva itakuwa kama mchanga, alafu tunarudisha pale kwa mchanga wetu ambao tunatumia kufanya ukulima na tunaongeza madini kwa shamba.
Aha. Aha.
Na pia tukija upande wa madawa, mimea ikiwa gonjwa ama kuna wadudu, pia tuko na njia ya kufanya hii ambayo tunaita biopesticide, na pia kutumia natural vitu ambazo zinaambatana vizuri na mazingira, kama vile kuna mimea ambayo iko na harufu ambayo wadudu wadogo wadogo ambao wanakuja kwa mboga hawapendi. Kwa hivyo utapata tunapanda, tukishapanda mboga zetu hapa kando kwa ukuta wa shamba ambao tunaita the farm perimeter ama ukuta wa shamba, tunapanda vitu kama vile vitunguu, kwa sababu harufu yake itasaidia kufukuza wadudu. Pili, pia tunatumia mimea ingine kama ile ambayo kwa lugha ya mtaa tunaita bangi mwitu, Mexican marigold.
Yes.
Hizo pia ni vitu ambazo zinasaidia. Na pia kwa ukulima wa ekolojia pia tunatumia wadudu. Kumbuka sio wadudu wote ambao wako shambani ni wadudu ambao hawana faida. Kuna wadudu ambao wako na faida, ambao wakikua pale kwa mimea pia wanakula wale wadudu ambao wanakula nini?
Yes.
Wanakula mboga. So hilo pia ni njia moja ya kutusaidia kupunguza wadudu ambao hawana faida shambani.
Manufaa ya mfumo huu wa ukulima anatueleza ni mengi kwa chakula, mlaji pamoja na mazingira.
Na tukifuata yale yote tunafanya, utapata ya kwamba tunapata faida ya chakula ambacho ni safi, hakina kemikali. Kwa hivyo kumaanisha kama akina kansa, hizi shida za tumbo kama vile ulcers hatuzipati. Pia tunaokoa fedha kwa sababu kutengeneza dawa kama ya kuua wadudu kama vile tukitumia kitunguu saumu, bei yake iko chini. Ukienda hapo mtaani utapata kitunguu saumu ya shilingi 10 na pilipili ya shilingi 2. Ukichanganya, ukichemsha, upige kwa shamba yako, utapata mimea yako inafanya vizuri na gharama ya kutunza ule mmea umeenda chini. Pia utapata kwa ukulima ekolojia, hatuhitaji hapa kwa urban, hatuhitaji nafasi kubwa.
Aha. Naam.
Pale utapata ile nafasi kidogo ambayo uko nayo ndio tunatumia. Unaweza ukatumia gunia, unaweza ukatumia beseni ambayo imetoboka ambayo hautumii kuwekea maji, unaweza ukatafuta ndoo.
Naam.
Kuna hizi chupa pia ambazo tunanunulia maji, wengine tunanunulia soda, unazitumia, unaweka mchanga ambao umechanganya na mbolea ya tuseme kama ng'ombe, kuku, mbuzi, tunatumia, unachanganya, na ukipanda mboga yako utapata ya kwamba unaokoa fedha ambazo ziko mfukoni wako. Utapata ile kitu unaenda kununua ni unga. Pia utapata jamii inakuwa na afya bora. Kwa nini? Kwa sababu tumekula vitu ambazo tunajua vile zimekuzwa. Sisi wenyewe tumevikuza.
Kama biashara nyingine yoyote, hii haikosi changamoto.
Ni shida sana. Saa zingine sisi kama wakulima tunataka vitu ambazo zinafanya haraka, kama ni dawa, ni dawa ambayo inafanya haraka instantly, ama wakati huo nipige wakati huo na ifanyike, unaona?
Yes.
So unapata watu bado wanaenda kuchanganya kemikali na zile njia ambazo tunasema kwa agroekolojia. Lakini ukulima unataka subira.
Akiwa amefanya ukulima kwa miaka zaidi ya 5 sasa, Bi Alice anashauri wanaokusudia kufanya biashara hii kuwa japo ni changamoto kupata mbolea, mkulima anaweza lima na aweke wanyama wadogo watakaosaidia kuleta mbolea.
Kwa huu ukulima wetu pia tunafanya kitu ambayo tunaita small animal husbandry. Ni wale kuwafuga wanyama wadogo Kama vile kuku, kuna bata msafu, kuna sungura, mboga zetu.
Naam.
So utapata faida ya nyama huyu ambaye tumeweka sio nyama peke yake, lakini kinyesi chake pia tunakitumia kwa shamba letu kuongeza nini?
Naam. Naam.
Mbolea. Kama vile sungura tunatumia mkojo wake, unaweza ukatumia kama dawa, na pia iko na nitrogen ambayo iko juu ambayo inahitajika kwa mboga.
Naam.
Kabla yeye aanze, kuna majirani ambao wamefuga kuku.
Yes.
Ongea na jirani vizuri, mwambie nisaidie, badala ya kwenda kumwaga hii mbolea yako huko kwa river huko, nisaidie nayo nikafanyie ukulima.
Yes.
Na nafikiri jirani hata kunyima. Ndio kutoka hapo ukianza kupanda mboga, ukianza kuzikuza uuze, nunua kifaranga moja. Anza na kifaranga moja ambayo ni wa kike na wa kiume. Pole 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 utapata uko na kuku wako ambao utapata kutoka kwao ambao unarudisha kwa mboga. Kwa zile mboga ukishavuna, hatupiki kila kitu kwa mboga. Kuna ile kitu tunaita stock ambayo tunaita kwa mtaa mti ya sukuma. Hiyo miti huwa hatupi, si ndio?
Yeah.
So ukikata hata katia kuku wako. Kwa hivyo utapata gharama yako inaenda chini na afya yako iko sawa upande wa vitamins, upande wa proteins. Tu sana sana ni starch. Unaweza nunua viazi mbili, unaweza nunua unga quarter na ukiwa umekula balanced diet. Na afya yetu itakuwa iko sambamba, mifuko iko sawa, na sisi wote tutashukuru.
Katika karne hii tumeshuhudia ukuaji wa viwanda na makampuni ambayo yamechangia kukuza uchumi, lakini kwa upande mwingine yanachangia katika uharibifu wa mazingira, kwani nyingi ya taka ama uchafu na moshi zinazotoa huishia kwa maji, mchanga ama hata kwa hewa. Je, uchafuzi huu huchangia vipi kuharibu rutuba ya mchanga wa kulima na maji ya kunyunyizia mimea? Bwana Musa Juma ni mtaalamu wa kilimo.
Unakuta kwamba hasa katika eneo hii ya Mukuru, changamoto tulionayo kwamba ni sehemu za viwanda, na unakuta kwamba hapo awali Mukuru ilikuwa ni kama jala taka ama sehemu za kutupa taka za Nairobi.
Yeah.
Unaona? Sasa unakuta kwamba tuko na dump site area nyingi sana, na unakuta wakati wa ujenzi mchanga zilikuwa zinaletwa kutoka sehemu nyingine zikija zikidampiwa hapa Mukuru. Kwa hivyo unakuta mchanga ya Mukuru iko contaminated, yani iko na vijisumu ambazo kwamba hazifai kupandia mimea, na kuna vijisumu vingine ambazo kwamba zikiingia kwa mimea kama vile hizi metal na madini zingine zinaleta madhara kwa binadamu. Kwa hivyo percentage kubwa ya mchanga ya Mukuru haifai kwa kilimo, na hata ukipanda mimea yako haitakuwa na rutuba ile ya kutosha. Yani haitamea kwa njia ile inatakikana kwa sababu rutuba haiko kwa mchanga. Kuna kilimo aina tofauti tofauti ambayo kwamba watu wanalima hapa kando ya mto. Kulingana na utafiti ya serikali ni kwamba hiyo maji haina usalama kwa kulima hapa kijijini, kwa sababu unakuta hayo maji ni yale maji taka ambayo kwamba yanatoka kwenye makampuni tofauti tofauti, na zina kemikali za sumu tofauti tofauti, zina madhara kwa binadamu.
Kwa taifa hili kuafikia azimio lake la kulisha wananchi kwa ujumla na kulinda mazingira, ni bora kwa wakulima kukumbatia mfumo huu wa kilimo ikolojia.
Makala haya kuhusu kilimo ikolojia yameletwa kwako na Association of Media Women in Kenya, yani AMWIK, kwa ushirikiano na Reuben FM. Jina langu ni Caroline Wambere.